Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kwenye kombe la FA aliweza kuchukua mara 2 mfululizo. Sasa hivi pia ni bingwa wa kombe la Mapinduzi Cup kwa msimu huu wa 2022, ukiweza kushuhudia akiweza kumpiga Azam FC. Klabu bingwa barani Afrika, mambo ya kuwa mazuri msimu huu, ukiweza kushuhudia akiweza kuondoshwa hatua za awali kabisa na kuweza kuingia hatua ya kombe la shirikisho, ambako huko pia mambo ni mazuri, anasubiri tu kuweza kufika tarehe rasmi kabisa ya mashindano ya kombe la shirikisho. Nafahamu kwamba aliweza kufanikiwa kuweza kuingia hatua ile ya makundi. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi pia kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu mambo kidogo yamekuwa sio mazuri, japokuwa wanasimba wenyewe wana imani kwamba siku zote msimu wanapoanza wanakuwa kidogo na mambo ya kulegalega, lakini baadaye mambo yakichanganya huweza kuwashuhudia wakiwa pale juu ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye nafasi ya juu kabisa. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo walicheza dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao ulipigwa kule jijini Mbeya, ukiweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakiweza kulazimishwa kipigo cha bao 1-0 kwenye uwanja wa Mbeya City kule, na mchezo huo kuweza Simba kupoteza alama 3 akiwa mbele ya mpinzani wake hapa akiwa nyuma ya mpinzani wake, unazungumzia Young African ambaye iko kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yeye Yanga unaambiwa kwamba sasa hivi yupo juu kwa alama ambazo zinapatikana zaidi ya alama 32, huku Wekundu wa Msimbazi akiwa na jumla ya alama 24, Simba akiwa amecheza michezo 11, Yanga akiwa na michezo 12 ambayo ameweza kucheza. Sasa kuelekea mchezo kati ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo unaopigwa pale Manungu Complex, Haji Manara, unazungumzia afisa habari wa zamani wa klabu ya Simba na afisa habari mpya wa klabu ya Yanga, ameweza kufunguka kuweza kuwapa matumaini wanasimba kuelekea mchezo huo, huku akienda kuwatabilia makubwa kwenye mchezo huu ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba najua kwamba waliweza kupoteza mchezo dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao kila mmoja alikuwa hana imani kama Simba anakwenda kuweza kupoteza mchezo huo kwa sababu ya ubora wa kikosi chake, lakini akaweza kulazimishwa kipigo cha bao 1-0 na Mbeya City. Tuna imani Simba atakwenda na asila zote kwenda kukamilisha jambo lake kule kwenye uwanja wa Mtibwa Sugar. Hapo nazungumzia Manungu Complex, atakuwa na hamu ya kuweza kupata alama 3 muhimu. Kwa hiyo naiona itakuwa ni mechi nzuri ya kuweza kutizama, pia itakuwa ni mechi ambayo inakuwa na magoli mengi sana. Safari hii Mtibwa Sugar hawako katika nafasi nzuri, labda wakiamua kuweza kujitutumua kwa sababu Simba hayuko vizuri kwenye kikosi chake, wataamua kulifanya hivyo, lakini wakithubutu, Simba anakwenda kushinda goli nyingi kwenye huu mchezo, japokuwa kwetu ni faida endapo Kolo akiweza kupoteza Mchezo huu. Unaona bana, hichi ndo ambacho alichokisema bwana Haji Manara akiwapa matumaini. Wanasema kwamba anakwenda kushinda goli nyingi, huku akiweza kufurahia kwamba endapo akipoteza inakuwa ni advantage kwake na klabu yake ya Yanga. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.